Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, hivi karibuni kumekuwa na platform nyingi sana tofauti na zamani bana. Zamani kulikuwa kuna platform ambazo zinauza mziki, lakini hivi karibuni kumekuwa na platform nyingi sana ambazo zinasupport mziki wa Bongo Flava au mziki wa kizazi kipya bana. Kama unavyojua, kumekuwa na platform nyingi sana ambazo zinasukuma mziki wa Bongo Flava uweze kufika sehemu, na kila mwisho wa mwaka wamekuwa wanatoa listi ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri, na hapa nitazungumzia Boomplay. Boomplay bwana ametoa listi ya nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana kwenye platform yao. Kama unavyojua, kila mwisho wa mwaka wanatoa nyimbo au kila baada mwezi, wiki wanatoa nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana ndani ya platform yao bana. Boomplay wametoa listi namba 1 mpaka namba 100, lakini mimi kwa sababu nimeamua tu kukuletea hii listi nitatoa namba 1 mpaka namba 10 nyimbo ambazo zimefanya vizuri. Yes, mimi nita drop list ya kwanza mpaka namba ya mwisho nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana kwenye mwaka 2022 kwenda mwaka 2023. Pia mpaka sasa hivi Januari zinaendelea kufanya vizuri, na hapo nita drop 1 mpaka namba 10, ila mimi nitaanzia namba 10 kwenda namba 1 bwana. Na Kontawa ameshika nafasi ya 10, nyimbo ambayo amemshirikisha Nay wa Mitego inaitwa Champion. Ukiachana hiyo bwana, nafasi ya 9 amekuja kushika Mbosso Khan, nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Shetani, ambayo ipo kwenye album yake aliyotoa hivi karibuni, miezi miwili iliyopita hapo karibuni aliachia na inafanya vizuri zaidi. Namba 8 amekuja kushika Mbosso tena kwa nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Huyu Hapa, nyimbo ambayo inafanya vizuri zaidi kwenye platform mbalimbali ukiachana na Boomplay. Pia bwana, kwenye platform mbalimbali hii nyimbo inazidi kufanya vizuri zaidi na inazidi kutambaza upendo zaidi. Nafasi ya 7 amekuja kushika Kiss Daniel, nyimbo ambayo inaitwa Odo, nyimbo ambayo imefanya vizuri zaidi mpaka hapa Tanzania, mpaka imewekwa kwenye Boomplay au list ya Boomplay, nyimbo ambazo zimefanya vizuri na maana imefanya vizuri zaidi. Nafasi ya 6 amekuja kushika mdada fulani anaitwa Zuchu, nyimbo yake inaenda kwa jina la Kwikwi, imefanya vizuri zaidi mwaka 2022 kuelekea mwaka 2023, ameshika nafasi ya 6. Nafasi ya 5 ameshika yule yule Mfalme Khan, wengi wanampenda kumuita Mbosso, ameshika nafasi ya 6, nyimbo yake inaitwa Utaniua aliyomshirikisha Diamond Platnumz. Kama unavyojua bwana, hivi vichwa viwili vikutana vinafanya kitu ambacho sio ambacho watu walikuwa wanatarajia, kwa sababu vinakuwa vinafikiria nini hawa watu bwana. Imeshika nafasi ya 5. Nafasi ya 4 bwana ameshika yule yule Next Level anaitwa Rayvanny. Rayvanny ameshika nafasi ya 4 bwana, nyimbo yake ambayo inaitwa Nitongoze ambayo inafanya vizuri zaidi kwenye platform mbalimbali za mitandao ya kijamii. Nafasi ya 3 amekuja kushika yule mfalme mwingine wa mapiano au kizazi kipya kabisa cha mziki anaitwa MARIOO kwa nyimbo ambayo inaitwa Loli ambaye amemshirikisha Haba na inafanya vizuri zaidi kwenye platform mbalimbali mpaka Boomplay ameweka kwenye list yao, ina maana inafanya vizuri zaidi mwaka nao inazidi kukimbiza zaidi. Yes, aliyoshika namba 2 bwana ni yule yule mfalme wa zamani, wengi wanapenda kumuita Diamond Platnumz, anayewakimbiza zaidi wa Tanzania wengi sana kwenye mziki, achana na Tanzania tu, East Africa anazidi kukimbiza zaidi, nyimbo yake inaenda Shitaki. Amekaa nafasi ya pili akiwa anawakimbiza wadau wengi sana aliowapita huko nje, kwa sababu nyimbo yake ameachia takriban wiki 2 na bado inazidi kufanya vizuri zaidi kwenye platform mbalimbali kwenye social media, mitandao yote ya kijamii. Hii nyimbo ya Chitaki inazidi kukimbiza zaidi. Na pamoja ameshika yule yule mfalme wa hip hop, yani tunamzungumzia BILLNASS. BILLNASS ameshika nafasi ya kwanza kabisa kwa nyimbo zake ambazo anakuwa anaimba bwana, zinapendwa na watu wengi kwa sababu BILLNASS hivi karibuni ameingia kwenye ndoa bwana. Tunavyojua BILLNASS hivi ana shemeji yetu Nandy na amekuwa anatengeneza muziki bila stress. Amekuja kuwakimbiza wasanii wa Bongo Flava. Ukizungumzia Bongo au kizazi kipya cha muziki hapa Tanzania bwana, ameshika namba 1 kabisa, nafasi ya kwanza kwenye Boomplay ambayo inaitwa nyimbo yake ambayo inaenda kwa jina la Puu na ambaye amemshirikisha Jay Melody bwana. Nazidi kukimbiza zaidi. Tuambie mwana Bina Update, wewe taswira yako ni nini? Unamuona nani ambaye alikuwa anastahili au alikuwa anastahili kukaa hapo na yupi anastahili zaidi kukaa hapo? Comment hapo chini, mimi narudi baadaye. Mwana Bina Update, sema bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.